The undefeated WBC lightweight champion of the world, Edwin Dinamita Valero.
Yapo majina ya mabondia ambayo hayatajwi kabisa kwenye historia ya mabondia ambao wameacha rekodi kubwa. Lakini leo utafahamu bondia ambaye ameacha rekodi kubwa, lakini jina lake huwa halitamkwi. Jina lake huwa limesahaulika, halitajwi. Ni kama wamemsahau bondia huyu. Jina lake anaitwa Edwin Valero. Hii ni Manara TV. Jina langu naitwa Erimas.
A right uppercut. Nobody could have taken that.
Wote tunafahamu kuwa mchezo wa boxing umekuwa ni mchezo uliokuwa na mvuto kwa kipindi cha hivi karibuni. Tusipomtaja Edwin Valero katika historia ya masumbwi, itakuwa tumemnyima haki yake kidogo. Maana bondia huyu ameacha rekodi kubwa ambayo mabondia wengi wa sasa wameshindwa kuifikia, ya kucheza mapambano 27 na kushinda yote kwa KO.
Down in both rounds so far.
Jina lake kamili anaitwa Edwin Valero, raia wa Venezuela. Si jina mashuhuri sana, lakini ni moja kati ya mabondia ambao walifanya makubwa kwenye boxing na kuacha rekodi tamu ambayo ilishindikana kuvunjwa hadi kufikia sasa. Akiwa amezaliwa kutoka katika mitaa mibaya iliyoko Valencia huko Venezuela, Valero alikuwa ni mtoto aliyetengwa na watoto wengine wa rika lake, ambapo hasira yake akaielekeza kwenye ndondi akiwa na umri wa miaka 12. Hapo hasira zake zikamfanya aanze mazoezi kwa bidii kubwa alipokuwa na umri wa miaka 15. Na alipofikisha umri wa miaka 16 alikuwa ni bondia mwenye nguvu, stamina na mwenye kasi ya ajabu. Uwezo wake uliwavutia wakufunzi wengi wa ndondi kutoka Valencia na kufurahishwa na kile ambacho macho yao yalikuwa yakishuhudia. Wengi walisema alikuwa na kipaji cha asili cha kupigana, huku wakimuita The Killing Machine, yani mashine ya kifo. Valero alikuwa ni mtu hatari sana katika ulingo aliyekuwa akitumia stance ya southpaw, yani kutanguliza mguu na mkono wa kulia anapopigana. Alizaliwa Disemba 3 mwaka 1981 na kufariki dunia Aprili 19 mwaka 2010. Mnamo Februari 5, 2001, Valero alipata ajali mbaya ya pikipiki ambapo alikuwa hajavaa kofia ya kujilinda na kupelekea kuvunjika fuvu la kichwa akiwa na umri wa miaka 19. Hapo ikambidi afanyiwe upasuaji wa kuondoa damu ambayo ilikuwa imevujia katika fuvu la kichwa. Wengi wakadhani kuwa hapo ndio utakuwa mwisho wa Edwin Valero katika kupigana ama katika mchezo wa masumbwi. Hawakujua huyu ni The Killing Machine. Katika kipindi kifupi cha miaka 8, yani mwaka 2002 mpaka 2010, Valero aliendelea kucheza ngumi za kulipwa, na Valero ameacha rekodi inayo wasumbua mabondia wengi wa sasa kuifikia, ya kucheza jumla mapambano 27 na kushinda yote 27 kwa KO. Baada ya kupata matibabu, Valero aliingia tena ulingoni na hapo akaanza kwa kasi ya ajabu. Katika mapambano yake 18 ya kwanza aliyamaliza kwa raundi ya kwanza tu. Hakuna bondia aliyefika raundi ya 10. Wote walianguka katika mikono ya bondia huyu ambaye alikuwa na spidi ya ajabu, huku miguu yake ikiwa na stamina ya hali ya juu. Wote aliwachakaza ndani ya raundi ya kwanza tu na kuweka rekodi ambayo ya kucheza mapambano 18 na kushinda yote kwa raundi ya kwanza. Huko Venezuela jina la Valero linatamkwa kila siku, lakini dunia huenda ikawa haimjui jina la bondia huyu. Watu wamejisahaulisha kuhusiana na maajabu ambayo ameyaacha bondia huyu katika mchezo wa boxing.
At lunchtime, somewhere along the line.
Huyu Valero amekuwa bingwa wa dunia wa mataji mawili makubwa ya YBC na YBA. Katika mizani miwili ya uzito akicheza super featherweight kilogramu 59 alishinda taji la YBA. Na alipopanda lightweight kilogramu 61 akashinda taji la WBC. Valero anasalia kuwa bingwa pekee wa WBC katika historia ya miaka 30 ya shirikisho hili la pili kwa ukubwa duniani, kwa kushinda kila pambano kwa KO katika karia yake ya ngumi za kulipwa. Kuna promota mmoja amefahamika kwa jina la Arum, mwenye ushawishi mkubwa duniani, ambaye promota huyu alitaka kumhakikishia kuwa Valero anafika viwango vya juu kama kina Mike Tyson na Floyd Mayweather. Na alitaka kumfanya Edwin Valero kuwa bondia mkubwa sawa na mabondia wengine wenye majina makubwa ambao walipata kuishi katika dunia hii.
Mwaka huo 2010 tayari alikuwa ameshamwandalia mapambano takriban 5 ya kumfanya Edwin Valero kuwa kinara kwa mchezo wa boxing duniani. Mapambano hayo yangemhakikishia kuwa Valero angekuwa mzuri na kuacha historia kubwa katika mchezo wa ndondi, na angeweza kutengeneza na kubadilisha rekodi ambazo zimewekwa na mabondia wengi waliopo duniani. Lakini tunaweza kusema kuwa Mungu si Athumani, maana ndoto yake ilizima kama mshumaa ghafla. Matendo yake maovu nje ya keria yake ya masumbwi yalikatisha ndoto zake kubwa, kwani alikuwa ni mlevi kupindukia na mtumiaji wa madawa ya kulevya kama cocaine. Na mara kadhaa alituhumiwa kwa kutekeleza vitendo vya ukatili dhidi ya mama yake na dada yake. Pia alihusika katika mauaji ya mke wake kisha na yeye kujiua. Ilikuwaje akamuua mkewe kisha na yeye kujiua? Sasa kaa vizuri nikupe mkasa mzima mpaka kuamua kuyakatisha maisha yake. Mnamo Aprili 18, Valero alikamatwa na jeshi la polisi baada ya polisi hao kukuta mwili wa mke wake aliyefahamika kwa jina la Jennifer Carolina ama Vieira de Valero mwenye umri wa miaka 24 katika hoteli moja jijini Valencia katika state ya Carabobo nchini Venezuela. Mwili huo ulikutwa ukiwa umechomwa kwa visu mara tatu, ambapo Valero alituhumiwa kuhusika na mauaji hayo ya mke wake na ndipo alikamatwa na kisha kupelekwa jela. Lakini ikiwa ni siku moja tu baada ya kuwekwa jela, Valero alikutwa amejinyonga katika chumba kidogo gerezani humo, yaani loka, kwa kutumia suruali yake mwenyewe, na huo ndio ukawa mwisho wa hadithi ya maisha ya Edwin Valero. Huyo ndio alikuwa Edwin Valero, moja ya mabondia ambao wameacha rekodi kubwa katika dunia hii ya kucheza mapambano 27 na kushinda yote 27 kwa KO. Lakini alifikia mwisho mbaya kwa kuamua kuyakatisha maisha yake baada ya kutuhumiwa kwa kesi ya mauaji ya mkewe. Hii ni Manara TV, jina langu naitwa Erimas. Asante mpaka siku nyingine tena uweze kujipatia simulizi na historia kedekede. Unaweza ukasubscribe chaneli yetu ya Manara TV.